Ni uniambie ama ulifanya, ulilala na bibi yake?
Mpango yenda sajamonege. Eh?
Wakuonyesha evidence bana.
Hakuna evidence, hakuna evidence.
Sasa kama hakuna evidence, mnaniweka hapa ya nini?
Unajua nilikuwa huyo ni nani?
Sasa kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje?
We, nini sikupeangi?
Hiyo na usikuje kwa nyumba.
Nini?
Kuja hapa, kuja kwanza. So wewe mbona unakuwa kama hutaki kuamini hizi story?
Siwezi amini juu najua bwanangu, namjua vizuri sana, tumekaa miaka mingi na yeye. Ni tumekaa tumeishi, namjua tabia zake.
Huyo mwana ni chameleon. Wacha nakwambia ukweli. Kuanzia leo anapojua banako ni chameleon.
Unajua ni bwanangu, unajua tunaongelelea bwanangu hapa ukisema.
Yana na mtu anakuwa nikiruka njia maana badilika badilika kama
Sasa ndio tujue ukwe, muiteni hapa.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so unajua nilivyowaambia kuna jamaa fulani mmoja ambaye anaitwa Victor ambaye ni babake Faith, na huyo tulimpigia simu akasema after 1 hour atakuwepo sehemu hii. So unaelewa? So mimi nikasemaje inakuwaje? So tumsubiri kidogo, na mama Faith yuko hapa ambaye ni mke wake, na Masai nimemwambia ajifiche kidogo tupige story kwanza tusikie vile anavyotudanganya, uongo wake mwingi unaendeleaje. Je, nadhani anaendelea kupanda stairs. So sijui itakuwaje akifika tuone itakuwaje, because pia ni vizuri ukweli ujulikane. Mama Faith. So what if upata anakucheat? That is the thing nakuulizia zaidi ya mara moja.
Sasa mimi akikuja nione na nijisikie na mdomo wake ndio nitajua way forward. But for now kama sijajisikiria siwezi amini hata kidogo. Maanake venye namjua Baba Fei hawezi nifanyia hivyo. Hawezi.
So ni mwanaume ambaye unamwamini 100% na hujaiona makosa yake, hujaifanya chochote, hajaifanya kitu kibaya ambacho labda kinaweza kuvunja moyo.
Kabisa. Hajawahi, namwamini kabisa. Kabisa sana sana sana. Hajawahi. Nitaamini akikuja.
We, sasa nadhani ako karibu kufika, sijui nimchungulie kama amefika ama hajafika. Kwani alikuwa mbali sana jamani? Eh? Alikuwa mbali sana kwani? Na ananiambia amepanda stairs. Hafiki kwani huyu jamaa? We. Anyway, sisi tuendelee kufika. So what if akupate hapa na labda anafikiri uko kazini ama uko sehemu fulani?
Mimi sijali. Kwa sababu kwa kitu kama hiyo singekosa kukuja nidhibitishe.
Ndio huyo hata amekuja. Ndio huyo hata amekuja. Unataka kurudi kwa nini bro? Eh?
Mama Fei. Nini ba? Uko huku? Nafikiria uko job.
Ni kuna kitu nimesikia na nataka uniambie we mwenyewe babe.
Fikiria nini ama kusikia nini?
Acha kutoa ukali, nataka kwanza unieleze.
Sio ukali. Unajua saa hizi inafaa uko job. Sio hapa.
Ni kuna mtu nimeachia kazi.
Sawa.
Okay bro, mbona unataka kuwa mkali sana? Kitu ambacho kwa kweli sijapenda. Kwa nini bro?
Hapana. Sio ukali, ni venye alikuwa anafaa kuwa job. Sasa kumpata hapa nashangaa. Mbona?
Okay bro, wewe unajua kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea na wewe mwenyewe unajua kabisa kitu ambacho kinaendelea. So hujamfahamisha chochote?
Hapo kwanza tulia kwanza.
Si kutulia, elezea, nielezee.
Siwezi tulia.
Nisikie, ni uniambie.
Ni akwambie sababu anajua kila kitu.
Si kumwambia tulie, niambie.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ilikuwa mambo yangu na Masai bana.
Na nani? Na Masai, nini inaendelea? Baba Fei, nini inaendelea?
Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea na Lenana ametoka kuniambia ulilala na bibi yake.
Lenana gani? Lenana wapi?
Mbona unakuwa kama una hasira bro?
Hapana. Umejua hii maneno ilikuwa yangu na Masai. Kuingiza bibi yangu hapo sasa, umejua imeanza kuruka mpaka.
Lazima niingizwe juu wewe si bwanangu, sifai kujua. Ama unaona ulifanya kitu mzuri sana. Ni ukweli ulifanya juu mimi nimewambia kulala na bibi ya wenyewe.
Gani? Kitu gani? Hey.
Ama
Uko sure kitu unaongea?
ndio maana nataka uniambie na ndio maana nikasema uitwe.
Bana, hiyo vitu hiyo ni porojo bana.
So unasema kabisa ni kitu ambacho kilichokuwa kinazungumziwa ni uongo, ni uongo, ni uongo mtupu. Bro, mimi nataka Victor, nataka uniambie ukweli. Si hivi majuzi ulikuja kuomba msamaha Masai?
Nilikuja kuomba msamaha Masai, uhusiano wetu iendelee na yeye.
Okay.
Ulimuomba msamaha kwa sababu ulifanya?
Ni akujibu hilo. Ni akujibu hilo.
Ulimuomba msamaha kwa sababu ulifanya?
Mama Fei, tulia.
Si Mama Fei, ni unielezee. Nisikie kutoka kwa mdomo wako. Maanake mimi venye nakujua sidhani unaweza fanya kitu kama hiyo.
Hata Yesu unajua hivyo. Sasa mbona unataka niongee nini? Na unajua tu vizuri.
Na sasa, na mbona uombe msamaha? Mbona ukasa?
Mnaweza kosana, mnaweza kukoruzana na rafiki yako tu, alafu kuomba msamaha si lazima ukuwe umefanya makosa zaidi.
Sasa mbona unaongea vitu havieleweki?
Tulikosana tu na yeye na nikaomba msamaha.
Mkafanyana nini wanaume wawili ndio mkosane?
Unajua Masai yako round bro. Kitu ambacho unafaa ujue Masai yuko tu area. Masai! Masai! Masai nadhani yuko sehemu fulani. Ngoja akuje tusikie kutoka kwake. Na juzi hivi majuzi mlikuwa mna hasira nyote, inakuwa kama ndio hivyo hamuelewani. Bro, unajua the best thing ni kuwa mkweli, si ndio?
Yeah, nilikuwa mkweli, nilikuwa mkweli.
Masai. Hebu kuja kidogo tuzungumze hili jambo. Tafadhali.
Usijaribu kumfanyia hivyo. Huyu bado ni bwanangu na
Hapana, hapana,
Tafadhali.
sijajua ukweli.
hapana.
Sijajua ukweli.
Na nafanya tu confirmation.
Bro.
Mpaka nijue ukweli.
Confirmation gani?
Confirmation.
Confirmation ya nini?
Masai.
Hii.
Confirmation ya nini? Nijue ukweli kwanza.
Masai.
Mimi bwanangu namjua, hawezi fanya kitu
Sasa ulikuwa nafikiria hatutakukamata.
Masai, Masai please.
kama hiyo.
Ulikuwa nafikiria tutakukamata.
Masai. Masai please. Acha tuongee.
Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Nakwambia nakwanga mu intelligence. Yaani napeleka mambo pole pole. Sasa umejileta.
Bwanangu Baba Faith venye namjua hawezi fanya kitu kama hiyo.
Sasa uko sure hawezi fanya kitu.
Lenana. Hawezi.
Tutoe evidence.
Toeni.
Uko na evidence, uko na evidence gani?
Wewe uko nayo?
Nilichukua mahali lakini si haiko hapa, lakini inaweza patikana.
Toeni, toa. Toa. Toa hiyo evidence.
Inaweza patikana.
Pata.
Masai, okay, Lenana. Unajua mimi sijakuja kwenye drama ama sijakuja kupigana, tafadhali. Kitu ambacho mimi nahitaji ni ukweli, ukweli mtupu. Unanielewa? So ikija kwa kama tunataka kupigana sitopenda sana. Unanielewa? Mimi bro nakuheshimu sana kama ndugu yangu, vitu vingi sana tumefanya pamoja. Na huyu leo ndio mara ya kwanza kumpata. But Victor, wewe nimekutana nawe mara mingi sana, si kweli?
Yeah.
Victor, nataka nikuulize mara ya mwisho. Hukupatikana kwa kitanda na mpenzi wa Masai?
Hiyo maneno nadhani tulimaliza. Sasa
Si
Hii mtu inaongea nini? Ulimaliza nini? Ulimaliza na nani?
Baba Victor ulifanya?
hiyo mambo tulimaliza Masai. Sasa sijui mmeingiza ndani bibi yangu.
Lazima ningeingizwa juu mimi ni bibi na ndio maana naitwa bibi yako.
Hai.
Nilikwambia hii maneno ulichoma nyumba yangu. Lazima hata yako ichomeke.
Na ndio maana naitwa bibi yako.
Sasa shit.
Eh? Uweze expect ati nyumba yangu ienda sajemonege.
Ni uniambie ama ulifanya, ulilala na bibi yake?
Eh?
Wakuonyesha evidence bana.
Hakuna evidence, hakuna evidence.
Sasa kama hakuna evidence, mnaniweka hapa ya nini? Sisi tu we
Wewe umetoka kuniambia ulimuomba msamaha.
Okay, nakuuliza ulifanya
Ulimuomba msamaha ya nini?
tulikuwa tumekosana kibiashara.
Nikuulize
Mlikosana biashara.
Kibiashara.
Kwa hivyo yeye ni mwenda wazimu akisema ulichukua bibi yake.
Nikuulize aje Victor. Hii yenye wanasema tulimaliza nini? Asema ile kitu anasema tulimaliza.
Tulikuwa tumekosana kwa sababu tulikosana kwa sababu ya biashara na
Tulimaliza aje na tulimaliza nini?
biashara gani?
Biashara gani?
Okay, mimi biashara yenu inaingiaje kwa biashara yenu bro?
Biashara gani?
ai.
Juu kama mimi umefanya hivyo mimi sijui.
Unakuwa na biashara na kila siku unashindanga na mandoo za mjengo.
Mimi sijui. Utakuwa umenimaliza.
Kila siku unashinda na ndoo ya mjengo, ati una biashara.
Utakuwa umenimaliza.
Wewe unakuwa na biashara wewe, unakuwa na biashara gani?
Usiongeleshe hivyo bwanangu, bado Masai juu sijapata kitu kama, sijaona evidence.
Unajua sasa tukisema, unajua acha nakwambia wewe bibi ya Victor.
Hata kama ni mjengo bora ananilisha.
Sasa tusema tuweke ushahidi hapa chini.
Wekeni. Na ndio maana niko hapa mweke hiyo ushahidi.
Okay, nataka kuuliza Victor.
Wekeni.
Utashtuka sana.
Victor.
Wacha nistuke, wekeni.
Victor, nakuuliza swali ya mwisho. Babake anaitwa babake nani? Babake Fei. Victor, babake Fei. Umesema haukulala au kupatikana kwa kitanda cha Masai na mke wa Masai.
Hapo mahali tulipita.
Ndio nakuuliza yes or no?
Ulipita.
Yes or no?
Hata wewe nitaanza kunini?
Mulepita mkienda wapi? Na mulepita na nani?
Watu wanasema nini? Si unielezee nielewe. Na ndio maana umeitwa.
Sasa
Venye wamekuita hapa walikuwa wamefaa kwa wameshakwambia kweli kila kitu.
Unajua hii kijana, unajua kuna kiburi sana, kuna kiburi kama ng'ombe ya kulima wewe.
Sasa
Unaona ile ng'ombe inafurutanga ile jembe kwa shamba. Eh? Yaani wewe na hiyo ng'ombe inafurutanga jembe kwa shamba. Kuna sababu unajua unakaa kama kichungura fulani. Unakataa maneno na unajua kila kitu ni wazi.
Hey.
Eh?
Na hizi shilingi ziko hapa chini za nini? Ngoja nikuonyeshe.
Haki ya Mungu wana wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Kwa hivyo hii nani iko hapa? Sasa hii nikisema
Ngoja nikuonyeshe vizuri. Ngoja nikuonyeshe vizuri. Usishtuke sana. Ngoja nikuonyeshe vizuri. Ngoja nikuonyeshe tu vizuri. Ngoja nikuonyeshe vizuri yenye anaonyesha uso vizuri.
Unaona sasa imenyamaza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikuonyeshe uso tu. Ngoja kidogo tu nikuonyeshe uso ndo at least uridhike na ujue kabisa kitu ambacho ninachozungumzia.
Hiyo kiburi tutamaliza leo.
Sasa alikuwa anasema
Tunataka tuone sasa hiyo kiretemba yako na ujeshi iko wapi?
haya. Unajua alikuwa huyo ni nani?
Sasa kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje?
We, nini sikupeangi?
hiyo
Nini?
Twanga hii, leta.
na usikuje kwa nyumba.
Kuja hapa, kuja kwanza, kuja kwanza. Kuja kwanza.
Leta hapa ikawa ni kweli.
Sasa simama kwanza tuongee. Mbona unatoroka? Mbona unatoroka?
Nisipate kwa nyumba.
Mbona unatoroka?
Mimi nisipate.
Sasa utafanya aje?
Eh?
Anasema
Umeenda aje? Umeenda aje?
Ametoroka ameenda.
Amaruga gate.
mimi anasema sinipate kwa nyumba, mimi ndio atapata nimetupa vitu zake nje.
Ametoroka ameenda.
Sasa sasa umejionea?
Juu huyo mwanaume tumetoana mbali sana kabla tufike mahali tumefika.
Umejionea sasa? Umejionea sasa? Nilikwambia ushahidi iko na ndio hiyo naikana.
Hebu turudi kule juu tuongee kidogo tafadhali. Sasa unaona aje?
Ni mimi nisimpate kwa nyumba. Atapata nimeweka vitu zake hapo nje. Huyu mwanaume hawezi nibeba hivyo na venye tumetoana mbali kabla tufike mahali tumekurwa na shida.
Mimi naona live hapa haki na kuma. Pinya tile nauma vile nilipatikana pia na bibi yangu kwa kitanda. Sasa kitu anazataka twenda mahali hata anaweza kuja kwangu tusu. Yaani
Hapana.
Wewe na wewe unaniambia nini?
tubadilishana mawazo.
Unaniambia nini wewe? Mama bado
Kubadilishana tu mawazo kama
Hapana.
mwanaume ni mwanaume. Kama Baba Victor mwenye naamini mwenye tumekaa naye miaka mingi anaweza nifanyia hivyo.
hiyo ni kwa umpafu na ni ng'ombe.
Pia wewe
Hiyo ni kwa umpafu. Unajua mwanaume kiruka.
Okay, Masai, mimi sitaka tuzungumzie tu akuje kwako. Akuje kwako ufanye nini Masai?
Tubadilishana maneno kidogo.
Hapana.
Tubadilishana maneno.
So what's your plan? What's your plan?
mimi sijui. Lakini mimi venye anasema asinipate kwa nyumba, mimi ndio atapata nimetupa vitu zake nje.
Tupa mpaka hizo magunia yake ya mjengo.
Sasa wewe una mpango utafanya nini Mamilo?
Nimesema acha hata saa hii wacha niende nikatoe vitu zake nje. Siwezi ishi na huyo mwanaume tena.
Keki. Toa mpaka na hizo suruali zake.
Niondokee.
Hizo suruali zake tupa nje zote sawa?
Mara, unajua hasira hasara.
Haya, wacha ikuwe hasara.
Hasira hasara.
Simtaki tena. Na msinirekodi na hizi vitu zenu tena.
Hasira hasara. Eh?
Msiniwekee hizi vitu zenu tena.
Tafadhali, unajua sio vizuri kukasirika kiasi hicho.
Sitaki.
Wacha basi nikaa tuongee. Eh?
Ukata ama ukose. Huyo mwanaume amenikwenye nini?
Tafadhali. Eh? Hmm? Unaenda wapi sasa? Hmm?
Amenichokesha. Atapata hizo takataka zake nje.
Tafadhali, unajua pia Mamilo, unajua hasira ni hasara. Unaelewa?
Hizo takataka zake.
Kutupa vitu si ati ni solution. Sawa? Kutupa vitu sio solution.